أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أخواتي العزيزات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tuendelea na tafsir Surat Al-Imran, tumefika part 39 aya 165. Allah subhanahu wa ta'ala asema, awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum inna Allah ala kulli shay'in qadir. Ilipo walistajabu ambapo waliposhindwa katika Ghazwat Uhud, walivyokufa wengi na ilikuwa vita vikubwa sana. Subhanallah, wakajiuliza nafsi zao, vipi yani wameshindwa, na ambapo wao wameweka inno Allah subhanahu wa ta'ala kawapa ahad inno katika vita atakuwa daima awapa nasr kwa ajili wao kwa kwenye haq, yani wao kwenye haq walikuwa wameamini billah subhanahu wa ta'ala na wamfuatiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa idhan vipi wajiuliza nafsi zao, vipi tumeshindwa na vipi imekuwa hivi vita tukawa manake tumeezimu mamushrikini walkufar wametushinda sie na sisi tuko kwenye njia ya haq. Walijiuliza, qultum anna hadha, yani vipi yani tumeshindwa na hivi vita ambapo subhanallah na sisi tufatiza awamir Allah na sisi tumfatiza Mtume sallallahu alaihi wasallam na sisi tuko kwenye njia ya haki اللي huwa dini al-Islam. Fa Allah subhanahu wa ta'ala amwambia qul, amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajibu hao, qul huwa min indi anfusikum inna Allah ala kulli shay'in qadir. Wajibu inno hii sababu alhazima sababu ya nafsi zao, lianno wameasi amri Rasul alayhi salatu wassalam. Al-Rasul alayhi salatu wassalam, kama mnavyojua kisa yote hiyo, aliwapa amri, kaeni hapo hapo kwenye Jabal Rumah, msiteremke inavyokuwa, msiteremke kwa kadha kadha kadha, kama alivyowaambia tokea mwanzo amri zake. Lakini asema mmesahau, mlivyoona yale mali na ile ghanima na wale walivyokuondoka mkateremka. Na Allah subhanahu wa ta'ala akumbusha inno mlishinda katika ili huwa Ghazwat Badr. Subhanallah, na sio kama mmeshinda tu, mmeshinda Ghazwat Badr kupigana na mliwaua na kadhalik mkateka wengine walikuwa kufar. Na yote nini hiyo yote nini atwaje, kwa kuwa walikuwa kwenye njia ya haki ya kweli, na ilikuwa katika wenyewe katika Ghazwat Badr watu walikuwa wanamfuatiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, amri zake hawajakhalif awamri za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa idhan kwenye vita mnapokwenda watu kupigana vita, wapangilia ile mipangilio, na kuna mkubwa katika yule kiongozi chao aga ukatokea kabla hawajakwenda, washajua ile mipangilio itakuwa vipi, nyinyi mtakuwa hapa, nyinyi mtakuwa hapa, nyinyi mtakuwa pamoja na sie, wa hakadha. Ikiwa mathalan pale yoyote atakofika huko kwa woga au kwa vyovyote, kwa tamatamanio kakhalif, fa subhanallah, vita vyanqalib, vagoka sio kwenye salih ya ile kiongozi alikuwa kapangilia ile mipangilio ya vita. Fama balik Mtume sallallahu alaihi wasallam amar, yani wacha ile kupangilia tu na amr, yani lazima ifatize amri ya Mtume. Akidi yeye ana nadhra nyingine ambapo nyinyi mlikuwa hamjaiona, walakin subhanallah wakakhalif amri Rasul alayhi salatu wassalam. Falidhalik walishtuka waliposhindwa katika vile vita, wakasema sisi tumeahidiwa kwenye mambo ya nasr, kwenye tuko kwenye haq. Fa idhan qultum anna hadha, vipi imetokea mambo hayo? Fa rabbil alamin amwambia Mtume sala sallam, wajibu hao, qul huwa min indi anfusikum, yani chochote kinamchotokea binadamu usiseme Mwenyezi Mungu kanifanyia, innama min indi anfusina, tujitizame nafsi zetu, sababu gani, kuna kitu gani tumekifanya, makosa gani tunayo nzen, au nimemasi vipi Rasul Allah subhanahu wa ta'ala, hal nimelala bimasia au nimelala biiman billah subhanahu wa ta'ala, hal mimi nimefatiza awamir za Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikilizeni akhawati, hii aya yaonyesha inna amri ya Rasul ni kitu kikubwa. Tukairudisha hii aya kwa nafsi zetu, sio kwenye masala jihad. Tujirudishe nafsi zetu kwa awamir Rasul aliyotuamrisha sisi, hal tufatiza Abadan abadan hatufatizi. Na watu wasichukulia mwenyewe nini sunna ya mtume tu, sunna ya mtume. Fa idhan tujirudishe kwenye hii aya, lianna wamemkhalif awamir rasul, Mwenyezi Mungu nini kawateremshia hazima. Fa idhan kadhalik sisi ikiwa tutakhalif awamir rasul alayhi salatu wassalam, fa idhan ndio maana tupata balaa za dunia zote hizi hakikatan yani. Na mtume mwenyewe kasema nimekuacheni vitu viwili, vitu viwili ambapo mkavipatiza mfatiza vitu viwili hamtapotea kabisa, li huwa kitabu Allah wa sunnati. Nzen, lakini subhanallah, الغريبة انه في الامر حتى اوامر الله سبحانه وتعالى hatuzifatizi zinavyotakikana. Sio ama awamir rasul alayhi salatu wassalam faqat, la, hata awamir Allah. Na Rabbil alamin yasema inna Allah ala kulli shay'in qadir. Qadir Rabbil alamin, la ya'jizuhu shay' min amrihi, qadir kwa kila kitu. Subhanallah. Falidhalik akhawati, tunaposoma ayat Qur'ania na tunapokuja kwenye tafsir, anzen tuzichukue zile aya tuziteremshe kwa nafsi zetu sie, tuseme hal sisi tufatiza awamir rasul, hal sisi tufatiza awamir Allah subhanahu wa ta'ala? Walimadha usibat Uhud, au mtu yote alopata mashakil kwenye Uhud, alokufa na wengine aliokuwa miasiriwa na wengine aliokuwa kadha kadha, sababu gani? Sababu moja tu, hajafatiza awamir rasul alayhi salatu wassalam. Subhanallah. Tutasema kitu rahisi, la abadan, sio rahisi. Falidhalik sisi matlubin tufatize awamir rasul alayhi salatu wassalam. Subhanallah. Thumma rabbil alamin asema wama asabakum yawma altaqa aljam'ani fabiidhni llahi waliya'lama almu'minin. Akasema walladhina, hiyo iliyofika asabakum katika isyani ya rasul alayhi salatu wassalam, wa inma huwa taqdir katika nini? Qada Allah subhanahu wa ta'ala, hikma min inda Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa kaitaka rabbil alamin, haijui hikma yake illa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani bima maana waliposhampinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengine walikuwa wameteremka kwa ajili kuchukua yale mali ya pale, subhanallah, wakarudi nyuma wale wakawapiga, waliokufa wamekufa, waliotekwa wametekwa, walioumia wameumia. Fa idhan Allah subhanahu wa ta'ala ingekuwa qadir rabbil alamin kuwateremshia chochote pale kama mavumbi kama nini, wakaondoka wale makufar. Lakini Rabbil alamin kataka kuwaonyesha inno nyinyi mmekhalif awamir rasul, fa idhan hii qadha Allah subhanahu wa ta'ala kailetea, kuna hikma wapate kujua hapo nani alikuwa muumini kweli na nani alikuwa ni kadhib, alikuwa munafiq. Wama asabakum yawma iltaqa aljam'ani, اللي هو يوم أحد، اللي هو يوم الفيتا الجمعاني، التقى الجمعاني فبإذن الله وليعلم المؤمنين. فبإذن الله سبحانه وتعالى وليعلم المؤمنين من هو الصادق ومن هو الكاذب. Nani alikuwa muumini wa kweli aliyofuatiza Mtume صلى الله عليه وسلم, na nani alikuwa ni kadhib, alikuwa kadhuhurisha nafsi yake inno yeye atakujahid, kumbe la, yeye ni munafiq, hatakujahid, wa inama kahudhuria pale kungojea tu ikiwa vita vimestop basi apate yale mali. Subhanallah, nasallallahu salama. Fa Allah subhanahu wa ta'ala asema waliya'lama alladhina nafaqu, waliya'lama alladhina nafaqu wa qila lahum ta'alu qatilu fi sabilillahi aw idfa'u qalu law na'lamu qitalan lattaba'nakum hum lilkufri yawma'idhin aqrabu minhum liliman yaquluna biafwahihim ma laysa fi qulubihim wallahu a'lamu bima yaktumun. Subhanallah, hii aya lilmunafiqin akhawati. Waliya'lama alladhina nafaqu, wapate kujua waliokuwa minafiq, wapate kujua Rasul alayhi salam nani hum ahli nifaq. Subhanallah. Farabbil alamin kasteremsha hizi aya wapate watu kujua nani alikuwa kwenye msingi wa Allah, nani alikuwa kwenye msingi wa Rasul, nani mwenye kutaba Allah, nani mwenye kutaba Rasul na Allah subhanahu wa ta'ala, nani na nani, na nani alikuwa munafiq na nani kadha. Nasal Allah salama ya Rabbi alla taj'alna min almunafiqin, ya Rabbi tahhirna qulubana min alhasad walhiqd walriya wadhaghina min alujub walkibriya wa min alnifaq ya arhamar rahimin. Farabbil alamin sema waliya'lama alladhina nafaqu, nzen wapate kujua, liyadhhar alama ilmuhu subhanahu wa ta'ala katika ahli nifaq, wapate kunkashifiwa nani hao, lana rasul miskin hajui nani alikuwa muumini kweli na nani alikuwa munafiq, wa innama rabbil alamin ndio mwenye kujua, wallahu a'lamu bima yaktumun, ajua kad nani alo iktim imana na nani ajua alikuwa ni asli yake ni munafiq.
Lianna Rasul alipokuwa amekwenda kupigana alikuwa kawaambia, qila lahum, kuna baadhum walikuwa hajataka kwenda kupigana fi jihad fi sabilillah, akawambia basi aqali shay idfa'u, aqali shay nzen yani nini wa protect, kama nyie hamtaki kuiprotect dini Allah subhanahu wa ta'ala, kujahid fi sabilillah, basi aqali shay muilinde ile dunia yenu. Yani akaja mtu yoyote kwenye nyie mko hapo nini Madina, mwafukuze, hadha aqal shay adhaf al-iman. Bali wale waliokwenda na Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliofuata Mtume kwenye jihad fi sabilillah, wakatokea wengine ni munafiqin, wamekwenda kwa ajili ya wataka na mali wa kadha ila akhiri, waka hawajattabi awamir rasul alayhi salam. La, kuna wengine ambapo walikuwa wamejifanya wao hawana habari kama kuna jihad fi sabilillah. Subhanallah, hii aya asema qalu, walijibu ahli nifaq, qalu law na'lam qitalan lattaba'nakum, yani ingekuwa tunajua kama kuna vita na kuna jihad fi sabilillah tungewafuata. Kumbe ni waongo wao, wajua kama kuna vita na kuna kwenda kupigana vita vya Uhud na wajua kila kitu, walakin hum lilkufri yawmaidhin aqrabu minhum liliman, huma wana kufr kwenye nafsi zao, li huwa wamemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, wakamkufuru Mtume sallallahu alayhi wasallam, na asli yao ni wako katika yani zaidi kwenye njia ya kufri kuliko kwenye njia ya iman, alla wa huwa iman Allah wal islam wa kadha, walakin wako kwenye njia ya kufri zaidi, alla wa huwa nifaq walikuwa nayo. Yaquluna biafwahihim ma laysa fi qulubihim, wasema vitu kwenye midomo yao ambapo haviko kwenye moyo wao. Wallahu a'lam bima yaktumun, farabbil alamin a'lam batinuhum, na alania zao ajua kila kitu, ajua kama hawa watu wanadhuhurisha alkalamu allayyin na alkalamu alhasan, walakin asli yao katika nafsi zao ni makhabithi na makr na kaidi alislam walmuslimin. Subhanallah. Wasema qalu law na'lamu qitala lattaba'nakum, farabbil alamin wasema waliya'lam alladhina nafaqu, wajulikane nani katika munafiqin. Waqila lahum ta'alu qatilu fi sabilillahi au idfa'u, njooni mupigane katika jihad fi sabilillah, au aqali shay jiprotecteni dunia yenu kama nyinyi hamtaki kuiprotect dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuidfa an dini Allah subhanahu wa ta'ala. Qalu law na'lamu qitalan lattaba'nakum, ingekuwa twajua kama kuna vita na nini tungewafuata, na wajua kila kitu. Lakini hum lilkufri yawmaidhin aqrabu minhum liliman, wako kwenye njia ya kufri karibu zaidi kuliko kwenye iman. Alla wa hum aslan munafiqin. Yaquluna biafwahim ma laysa fi qulubihim, yaquluna اللي huwa kwenye nini? Kwenye midomo yao, kwenye moyo hakuna. Wallahu a'lamu bima yaktumun, na Allah subhanahu wa ta'ala a'lamu kwa khubth waliokuwa nayo katika nafsi zao. Subhanallah. Walakin al-insani al-munafiq huwezi kumjua wewe, lakini Rabbil Alamin kwa sasa hivi tukatizama ayat Allah subhanahu wa ta'ala, nzen kajalia kuna alamat, hata kuna hadith bima maana mimi sijui, lakini ikiwa mathalan akatoa ahadi ya ikhlif nini, hana kama masalati aman, hana sio mwaminifu na anadhuhurisha yani mambo mengi yani katika ile hadithi bima maana, insha Allah nikaipata nitakwambieni. Fa subhanallah. Falidhalik akhawati alazizat, ayat Allah subhanahu wa ta'ala nzen kazifafanua, katufahamisha nzen inno hizi aya za munafiqin. Munafiqin akhtar kuliko اللي huwa mtu huyu mushrik, ambapo yeye ni mushrik walakin subhanallah akahidika ndo kishahidika, lakini yule alotlabas katilabas yani kajivisha nzen libsi ya iman, libsi ya yeye kuwa manake ndo Muislam, walakin asli yake hana iman wala hana imani ya Allah subhanahu wa ta'ala wala Uislamu chochote, munafiq daraja ula. Subhanallah. Fanasal Allah salama, inno Allah subhanahu wa ta'ala atuokoe na watu wa namna hivi. Subhanallah. Yani sasa hivi ukafungua mathalan baadhi ya program ile huwa utaona mtu ni Muislamu nzen azungumza bilisano, utasema huyu mtu yani awaharibu watu kwa maneno yake na watu wengine wamsadiki, na yeye aslan baid kull albu'd an kitab Allah, na katika maneno Allah subhanahu wa ta'ala na awamir Rasul alayhi salam, na azungumza watu waona masha Allah, huyu ni kwa nini hafatizo huyu, asema kumbe yote apoteza watu.
لأن أصل yake katlabas bimalabis alislam والدين والإيمان, lakini huwa asli yake maneno yake ghair tamaman, yaquluna biafwahim ma laysa fi qulubihim. Subhanallah. Nasal Allah ya Rab ya Karim yub'id anna hadhila an-nas, watu wa namna hivyo, na Mwenyezi Mungu atujalie ya Rab ya Karim tuliokuwa tuna iman qawi ya Rabbi, yuthabitna ala alqawl athabit, yuthabbitna ala aliman fi qulubina ya Rab ya Karim. Thumma wasema nini hao almunafiqin? Alladhina qalu liikhwanihim waqa'adu law ata'una ma qutilu qul fadra'u an anfusikum almauta in kuntum sadiqin. Tizama walikuwa wamesema nini kwanza? Wamesema ingekuwa twajua kama kuna jihad tungewafata. Thumma baada dhalik wasema nini? Alladhina qalu liikhwanihim, wao hawajakwenda na bado walikuwa wanasih wenzao. Wanasih nani? Wanasih alikuwa muslimina, wanafiq wenzao, munafiqin wenzao. Waambia ingekuwa wamekaa hapa basi wasingekufa, maanake kuna watu wengine waliokwenda kwenye jihad fi sabilillah kwenye Uhud walikufa taban huko, waliuliwa. Nzen fawao sasa wasema la alladhina qalu liikhwanihim, waliwaambia ikhwanihim, hao walikuwa nini? Wengine walikuwa katika muslimin na wengine munafiqin kama wao, waambia msende mkapigana. Nzen fa subhanallah, kwa ajili nini? Watu wajiokoe kwa ajili ya alqital, wajiokoe kwa ajili wasije wakafa huko. Nzen fa idha nasema ingekuwa ametutii, nzen law ata'una ma qutilu, ingekuwa hao akhwanina tulivyowapa nasiha, nzen na wametutii kwa nasiha zetu, basi wasingeuliwa huko. Fara Allah subhanahu wa ta'ala awajibu, awambia Muhammad, waambie hao qul fadra'u an anfusikum almauta in kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi mmewanasih hao wenzenu inawakae kwa nini wasiuliwe kwenye jihad fi sabilillah, nzen na wakatoka wakenda kupigana, lano wao katika nasiha yao sio nasiha ya wanafiki wenzao tu, la, walikuwa waingia pia kwa muslimini, msende mkapigana huko mtakwenda kufa nyie. Nzen فالله سبحانه وتعالى فقل قل فاجرؤوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين, ikiwa nyinyi mwaambia wenzenu msende kupigana fi jihad fi sabilillah kwa ajili mtakuja kuuliwa. Ikiwa nyie mwaona hivyo mwaweza kujiprotect kwa ajili nafsi zenu, nini watu wasije kuuliwa kwenye jihad fi sabilillah. Fa idha jiprotect nafsi zenu msife, ikiwa nyinyi kweli msadikini na mwasema kweli, ambapo almaut yaweza kuja fi walau kuntum fi buruj mushayyada wasawfa yudrikum almaut walau kuntum fi buruj mushayyada, yani mauti ya kujia yoyote. Yani nyinyi mnaokataza wale wasende kujahid fi sabilillah kwa ajili wasije wakafa, bora wale wafe kwenye jihad fi sabilillah, lianna rabbil alamin asema wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Fa idhan wale waliokwenda kujahid fi sabilillah jihad haqiqi, sio wale waliokuwa mipinga wakarudi waliokuwa munafiqin, la. Nzen fa wale wanapokufa fi jihad fi sabilillah, wale Mwenyezi Mungu awekea jambo lao kubwa. Nzen lakini nyinyi mliokuwa hapa duniani hamjataka kwenda kufanya jihad fi sabilillah kwa ajili nini? Mjiprotect nafsi zenu msije mkafa kwenye vita. Fa idha kan nyinyi mwaweza kujikinga nafsi zenu kwenye mauti, basi jikingeni ambapo mauti yanapokuja, nzen yaja popote unapokuwepo. Fa idha rabbil alamin sema qul fajra'u an anfusikum almauta in kuntum sadiqin, jikingeni nafsi zenu kwenye mauti, ambapo mauti yaweza kuwajia hata na nyinyi mko nini kwenye vitanda vyenu, waweza mkajia popote mnapokuwepo. In kuntum sadiqin, basi jikingeni mauti yasiwajie. Wa antum fi buyutikum, wa antum fi katika nini vitanda vyenu au popote inapokuwa. Walakin almaut haqa ikaja imekuja, la ikiwa umekwenda kwenye jihad fi sabilillah, au umekuwa nyumbani kwako, au umetoka na gari yako, au umekutoka na punda wako, au popote ya kujia mauti. Idha arada Allah subhanahu wa ta'ala kun fayakun, ambapo kakuandikia mauti yako hapa inapokuwa. Fanasal Allah husna al-khatima ya rab. Alladhina qalu liikhwanihim waqa'adu law ata'una ma qutilu qul fadra'u an anfusikum almauta in kuntum sadiqin. Subhanallah, tuarudi tena tujiangushie hizi aya na nafsi zetu, lianno sasa hivi sisi tunazungumzia hii aya, kabla nimekwambieni kwa njia ya tafsir, lakini tadabbur hadhihi alaya, ikiwa sisi tutazungumzia kwa tadabbur, watu sana Watia kufuru kwenye hii mambo. Huyu mtu alikuwa umwa hajajitibu. Enzen jamani, huyu mtu kasafiri, ingekuwa yuko hapa lisingofika lile jambo, asingekufa huko. Haya maneno tuwasema kwenye milimi yetu akhawati, na kufur kufur, lianno idha kana mtu aweza kujikinga atajikinga nafsi yake bilmaut, wewe huwezi kumkinga mtu yoyote. Idha imekuja almania, ikaja mauti ya akhawati, huwezi kuizuia ya akhawati, mbele ya macho yetu, mbele ya nafsi zetu, watu wetu wamekufa na sisi tuko kwenye wao wafa toka roho na sisi tuwatizama. Hatuweza kuwarudisha roho zao? Hatuwezi. Sisi nafsi zetu, ikaja mauti, mtu atakulilia pale, wamwona kulilia, lakini huwezi kurudisha roho yako, wala hawezi yule mtu kukurudisha roho yako. Tusizungumze roho, tuzungumze saha ya akhawati. Adhafa liman sihhati albani adam. Mtu ataumwa, atakwenda atamaliza hospitali yote, atasafiri mpaka nje, na kuna wengine wana uwezo masha Allah, mamilionea, lakini hawezi kurudisha saha. Aqali shay adhafa liman saha, ikiwa mtu waumwa. Nzen wache tuzungumzie mazungumzo nini, maradhi makubwa, la, tuzungumzie maradhi madogo ambapo hamna maradhi madogo. Waweza mtu akashikwa na kitu kikamwendelea kile kitu kikawa mwisho wake ni udhali kwa kikubwa. Nzen mtu kaumwa na kichwa tu, kichwa tu kikuume fakat la ghair, ukala dawa usiku, utamka nacho asubuhi, utamka nacho nini, jamani, basi mwenzangu hospitali, utahangaika, utakisomea kichwa chako, fi nihaya nini, hakitapona mpaka idha arada Allah subhanahu wa ta'ala. Fatutazungumzia mauti, subhanallah, yani hii aqali shay almarad. Utasikia mtu jamani, ana maradhi fulani maskini, mpeni dawa fulani, mpeni dawa fulani, aende kwa dokta fulani, asafirishwe jamani, atamaliza madawa ya hospitali, atamaliza madawa ya kienyeji, atamaliza, mwisho ataambia jamani, basi ukapata husda akasomewe. Na subhanallah, hatapona mpaka idha arada Allah. Na anapokuja kupona sasa atastaajabu, hata sijui dawa gani imenifaa. Hii aqali shay nakwambia ni habari ya maradhi tu. Ikiwa mtu aweza kujikinga, basi aweza kujikinga akajiondolea maradhi, fama balik almaut. Fa idhan tutamanna ini turudi kwenye msingi wa haq kwa sote haya mazungumzo, tusiingie kwenye kufr. Ino jamani, fulani nini hapa kaambiwa na dokta ino khalas maradhi yake haiwezekani tena, kenda huko akajitafutia mauti ya huko, asingekaa hapa hapa angekufa. Wa hakadha, la, yeye kaandikiwa aondoke hapa hatua mbili, ende kule afe kule. Subhanallah. Na atakokuwa hapa pia, jamani, huyu mtu kila siku ambiwa na watoto wake asafirishwe, hataki, huyo roho ishamtoka. La, Mwenyezi Mungu kishajalia inna roho yake itoke hapa. Wa hakadha ya akhawati, mas'alati almaut, na wapi itatoka roho yako, na wapi utakufa, na khatma gani na khatma gani utakufa, hajui illa Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo na hii ayamu ya Dhulhijja, akhawati, tumeona watu waliondoka bkhair wa afya wa siha, masha Allah, wamekwenda alhaji, hata hajawahi kufanya manasiki alhaj, imetoa habari wengine wamekufa. Subhanallah, wangapi na wangapi. Ndio maana wengine wengi sana wakasafiri alhaji wagana, wengine wagana kwa kilio kwa ajili hawajui watarudi hawarudi. Walakin huwa aslan almafrudh sio unapokwenda alhaji tu watu waagane. Almafrudh unaposafiri popote watu waagane, lianna hujijua nafsi yako utarudi au hurudi. Subhanallah. Falidhalik akhawati, tujirudishe nafsi zetu sana sana. Subhanallah. Hao waliosema alladhina qalu liikhwanihim waqa'adu law ata'una ma qutilu qul fadra'u an anfusikum almauta in kuntum sadiqin. Inzen, ikiwa msende huko mtakuja kufa, msende kujihad fi sabilillah. Farabbil alamin anasema jitetee nafsi zenu kwenye mauti, ikiwa nyinyi mwaweza kujitetea nafsi zenu kwenye mauti, na yakaja amekuja hata ikiwa mko kwenye nyumba zenu. Farabbil alamin hapa awafafunulia awaambia, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya 'inda rabbihim yurzaqun. Msifikirie hawa waliokwenda kupigana fi sabilillah kwa ajili i'la kalimatillah subhanahu wa ta'ala, nzen alokufa kwenye nini, kwenye maaraka, fa innama huwa nini, shahid, washahidu habibullah, na shahidu hayyun inda Allah yurzaqun. Na Mwenyezi Mungu kajalia huko nini, fi maq'adin sidqin inda malikin muqtadir. Fa idhan nyinyi kaeni hapo mpige na dunia zenu, lakini hawa waliokwenda kupigana fi jihad fi sabilillah, hao Mwenyezi Mungu kawajalia nafsi zao hayyun. Nyinyi mwaona ni jutha, mwaona roho zao zimetoka mbele yenu, walakin hum ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Nasal Allah yarzuqna shahada ya rabbi karim. Subhanallah. Fayule lokufa fi jihad fi sabilillah, fi jihad fi sabilillah masrur. Nye mwamwona yule kafa na nini, mwaona yule kenda kwenye mauti mwenyewe kwa miguu yake na nini, walakin abadan yule kenda biqalbin safi wa qalbin muhib lillah subhanahu wa ta'ala. Qalb anauza roho yake liajli i'la kalimati llah subhanahu wa ta'ala, اللي هو محبة هذا الدين ومحبة nani Allah subhanahu wa ta'ala wa rasuluhu. Fa idhan kenda kule kwa kitu kimoja tu, ya qatil ya maqtul, yani uwe yani uliwe, mzen faqat. Faanapokufa faidhan shahid, washahid habibullah, washahid ana uhai inda Allah subhanahu wa ta'ala, hajakufa inda rabbil alamin, wa innama sisi tumwona kafa, lakini huwa ahyaun inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allah min fadlihi wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alayhim wala hum yahzanun. Wamefurahi, farihina bima atahum Allah min fadlihi, kuna fadli kathir atakuwa nail اللي huwa shahada, atakukufa kwenye jihad fi sabilillah kwa ajili ya ila kalima Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idhan yule kayuza nafsi yake liajli nini? Liajli shahada waliajli karam nini, waliajli i'la kalima Allah subhanahu wa ta'ala. Fa rabbil alamin ajalia huko farihina wafurahi masrurin kwa fadli za Allah subhanahu wa ta'ala alowapa, fadl اللي هو نيل الشهادة، فضل كرامة في جنات النعيم، فضل wako kwenye maqaman karim, fadl walikuwa kwenye alfawzu alakbar, yafrahuna katika nafsi zao na akhwanahum walikuwa nini, walikuwa wametangulia ma qabla dhalik, yafrahuna aidan liikhwan mu'mina fi dunya. Fasubhanallah, Mwenyezi Mungu kajalia اللي هو akhwanu fi dunya walikuwa wametangulia kwenye hiyo اللي هو aljihad, fa akhwanu fi dunya wafurahikia kama hawa wenzetu wamepata nini, ashahada fi sabilillah. Subhanallah, alla khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wenda huko hakuna huogopi ahwali yaum alqiyama, wala uko kwenye aman, kwenye khaufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, uko kwenye sakina, uko kwenye amni daim, uko kwenye surur, uko kwenye mahabbatu Allah subhanahu wa ta'ala wa ridha Allah subhanahu wa ta'ala, wa yote basi kwa ajili nini? Subhanallah, kenda kwenye jihad fi sabilillah na kanal shahada fi sabilillah, inno qalbi yake ilikuwa muhib, ampenda rabbil alamin na apenda اللي هو nini, akhira. Faidhan kayuza dunya liajli i'la kalimat Allah subhanahu wa ta'ala. Akhawati, tara ala fikra jihad fi sabilillah kitu muhimu na kitu kikubwa. Faidhan wakwambia, ikiwa watu walikuwa wamekwenda kujihad fi sabilillah, we hujapata jihad fi sabilillah, jahad bimalik, nzen jahid biqalbik, jahid bidua, hasatan ikiwa wanawake walikuwa hawaendi kwenye jihad fi sabilillah, lakini walikuwa washariki zamani, ili huwa mathalan walikuwa tajiri washariki kwa mali yao, walikuwa wengine wenda wakisha imalizika jihad wenda wakatizama wale nini walaumia wakawasaidia wa hakadha. Faidhan utasema nzen ukhti, hao zamani walikuwa wamejihad fi sabilillah, sisi tutajahid na nini? Sisi tuko majumbani kwetu, tuko katika hii dunia. Jahidi biqalbik, sisi tuna jihad kubwa kuliko jihadi yao. Wao jihadhum bisiyuf wafa au nini, ya kuuliwa ya kuwa. Sisi jihadi yetu kubwa, akhawati alazizat, jihadi yetu siye haina mfano kabisa, liannu jihadi katika zamani alfitan ma dhahara minha wama batan. Subhanallah. Faidhan jihadi yetu siye jihadi kubwa, ikiwa utafatiza awamir Allah na awamir za Allah za Rasul alayhi salatu wassalam, Tutajilinda nafsi zetu kwenye maasi, tutahawil biqadri imkanna kuwalea watoto wetu inavyotakikana. Ya Rabbi, tuamrishane nafsi zetu na ume zetu awamir, ili huwa kukumbushana, ili huwa sala, kukumbushana ibada, kukumbushana mambo kama hayo. Tuko kwenye ayamul mubaraka, ayamul muftarija, اللي huwa ayamul hajj. Leo yom tarwiya na kesho yom Arafa, yom ad-dua al-akbar. Fad'u id'u id'u li ahlikum, id'u li anfusakum. Dua tara msifikirie basi walikuwa kule kwenye Arafa tu maqbul, inma hata walikuwa kwa nyumbani kwako maqbul biidhnillah taala. Fatuombeani dua, tuombeane Mwenyezi Mungu ajalie ya Rabbi atuhidi sisi, atuhidi na watoto wetu na ummata Muhammad ya Rabbi Karim, atuondoe kwa hizi fitani dunia zilizoenea. Subhanallah, subhanallah, tulisikia inno itakuja zamani mtu ataona kaburi asema ya reti kwa mimi niko hapo, kwa hii zamani iliyofika, zamani alfitan. Subhanallah, nasal Allah salama ya Rabbi Karim. Falidhalika akhawati, ikiwa tutailinda, tutakuwa jihad fi sabilillah. Hii yote nakwambia ni sasa hivi jihad ya qalbi, jihad ya dini yetu, jihad kwa ajili ya watoto wetu, jihad kwenye maasi, jihad kwenye alqil walqal, alghiba wanamima, jihad fi mambo mengi. Fa idhan sisi tutakuwa pia min alladhina Allah subhanahu wa ta'ala yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alayhim wala hum yahzanun yastabshiruna bini'matin min Allah wa fadlihi wa anna Allah la yudhi'u ajra almu'minin. Almu'minin kafatan, almu'minin walokwenda kule walojahid fi sabili ayyam rasul, na almu'minin wewe na mie na mtu yoyote atakokuwa atajijahid fi sabilillah kwa moyo wake kutokana na maasi, tutapata nini? Rabbil alamin anasema yastabshiruna bi ni'mati min Allah wa fadlihi wa anna Allah la yudhi'u ajrak ya ukhti, la yudhi'u ajrak ya akhi, la yudhi'u ajr ay almu'min. Ikiwa yule mu'min sahih, na Mwenyezi Mungu atatupa qurratan ain, bahjat ruh, na husni alhal, nadhrat alwajh, raghd alaish, iqama abadiya اللي هو الجنة. سبحان الله، خالدين فيها. فالله سبحانه وتعالى hajasema mathalan wastabru bi ni'matin min Allah wa anna Allah la yudhi'u ajra almu'minin, la, kasema yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadl, fadl nyingi inda Allah subhanahu wa ta'ala. Ya akhawati, Rabbil alamin katupa afdal kathira katika hii dunia. Kakupa nyumba, kakupa kama watoto, hata kama hajakupa watoto lakini kakupa chakula, akupa kila saa wewe kwenye hali alhamdulillah rabbil alamin. Watu wako kwenye njaa, watu wako kwenye mahema, watu kwenye baridi, watu kwenye joto, baridi yao, joto lao, mambo na mambo. Sisi tuko alhamdulillah rabbil alamin kwenye nyumba zetu, aminan fi sarbe, twala chakula bima anaturuzuku Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi twenda nchi za wenzetu tuaona wanazo fruit lakini hawana kama sisi, ambapo biamana, ambapo nchi zetu hazitoi fruit inavyotakana, lakini ukienda madukani utaona maladhi wa tab ile kwa ayamu ile za ayamu shita ziko, za ayamu saif ziko. Nasal Allah ya Rabbi an yudima alaina ni'ma wa yahfadhhu min az-zawal ya Allah karim. فأخواتي العزيزات، فرب العالمين كتب فضل في الدنيا كثيرة، فرب العالمين سيستبشرون بنعمة من الله وفضله وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. المؤمن أجر yako ikiwa wewe utapigana usiku na mchana kwa jihad fi qalbu qulubina, jihad liauladina, kuamrisha watoto wetu sala, kuamrisha watoto wetu lihuwa kujistiri. Ya akhawati, nasal Allah as-salama ala hadhihi ad-dunya ya rabbi karim min al-fitan alladhi dhahar. Subhanallah. Falidhalik Rabbil alamin hapa hajasema la yudhi'u ajra al-mujahidin, lianna ajua watakuja mu'minin pia taabanin, watakuwa jahid. Alla huwa nahnu kullana la yudhi'u ajra al-mu'min abadan abadan. Ikiwa huyo mu'min mwanamke, mwanamme, mu'min mtoto wa kike, wa kiume, yoyote, lakini almu'min amana billah wa rasulihi wa kutubihi wa kulla shay, na akafatiza, فرب العالمين لا يضيع أجر المؤمنين. وهذا الأيام المباركة أخواتي العزيزات، نسأل الله يا رب يرحمنا برحمته، ونسأل الله يا رب يفرج عنا كروبنا وكرب المسلمين يا رب يا كريم.
Wa an yarzuqna ya rabbi tauba nasuha qabla almaut washahada inda almaut wa jannatan wa naima ba'da almaut wa yasturna ya rabbi fawqa alard wa tahta alard wa yawma al'ard alayh. Ya akhawati alazizat, hii darsi yangu ya leo biidhnillahi taala, insha Allah biidhnillah tutakamilishia ma hajabakia illa alqalil surat Al-Imran. Tukishamaliza surat Al-Imran biidhnillahi taala, insha Allah tutakwenda kwenye surat Taha. Ilikuwa tuchukue surati Nisa, lakini nitaitoa tafsira surat Taha kwanza biidhnillahi taala. Na kadhalik khawati, kupenda kuambieni dua, na hii dua najua watu wengi waijua 100%, 100%, walakin kupenda kuwakumbusha hii dua lisabab. Subhanallah, nakuelezeni kisa basita yangu mwenyewe, si ya mtu yoyote. Na subhanallah, bin adam sometimes akhawati agauka yakumjia kama نوع من الفتور. Futur yani mathalan mtu kama subhanallah afanya amali zake, lakini kwa sangine apata kama vile mathalan uvivu. Futur ndo kama uvivu yaitwa uvivu, akafanya lile jambo kidogo subhanallah, au kila akataka kufanya jambo fulani subhanallah, yamtokea kitu and then agauka astop kulifanya lile jambo, afanya kile kitu kingine, wahakadha. Fa yani kuna bima maana la sahwa kuambia kama kuna nini, sijui kwa Kiswahili nasema nini, hawaji, kama ukuta, kama kitu cha zuia yani kwa nafsi yao. Fa subhanallah, subhanallah, mi kuntokezea sometimes mambo kama hayo nafsi yangu. Fa nilikaa hivi na nafsi yangu nyuma labda takriban wiki, subhanallah, nikakaa na nafsi yangu nazungumza maa nafsi, walaysa inno mimi nimekaa nazungumza hivi kwa sauti, ana maa nafsi nasema ya Allah, yani katika nafsi yangu kitu gani hivi mimi kila nikataka kufanya kitu fulani, subhanallah, naona mara yanatokea dhurufu hii, mara subhanallah sipo, mara sijui mtu mgonjwa, mara nini, wahakadha, mara mimi mwenyewe pia naumwa, mara wahakadha, yani kama kuna kitu vya zuia zuia yani subhanallah. Fagauka nasema katika mwangu kusema ya Rabbi, kitu gani kimenitokea hivi, mara hivi mara hivi hivi, fa ya Rabbi karim, yani ya Rabbi niokoe ya Rabbi, ya Rabbi nipe kuwa yani katika nafsi yangu akhawati. Fa subhanallah, hiyo siku wa bi amana inni sikudanganyini, yani subhanallah, nikasema mimi mwenyewe nikasema, nikaja kutoa dars bidhnillah, nitawaambia pia watu kuhusu hii dua, na ambapo hii dua mimi naijua, sio kama sijui, subhanallah. Almuhim, kama nilivyokuambieni, kuna baadhi ya watu mimi kupenda kila baada ya muda kuwatizama, ilikuwa kwenye YouTube, ilikuwa watu waliokuwa khair, wanaozungumzia mazungumzo ya khairi. Nikamfungua kijana yule yule anaitwa Hassan. Sasa alikuwa kazungumza maudhu kidogo, mimi nikaistopisha ile maudhu nikaisave, ilikuwa imetokea subhana. Tizameni, hata yule kijana nimeiona ile anwani yake imeandikwa inno dua ya yule kijana alivyoandika ino bima maana kama dua ilomfarij, tufahamu. Mimi nilivyoiona ile audio ile sorry ile YouTube, nikasema mimi nataka kusikiliza dua gani ile. Nilivyoifungua tu kaanza ile mazungumzo, subhana, tizama vipi ile nilivyofungua tu pia nikaenda nikamstopisha, nikasema naisevu baadaye nitasikiliza kwa raha zangu. Nikaiacha nikaenda kufanya mambo mengine. Subhanallah, yani tizama mpaka tamu ile bado kila kitu cha nzuia. Almuhim, nikakaa tena ile siku niloiona nikaistopisha, nikakaa mpaka siku ya pili yake baada salati alfajr. Baada nini? Baada salati alfajr. Nishamaliza mambo yangu kila kitu, nikasema kweli mimi nilikuwa nimesave nimeiweka, yule kijana alikuwa atazungumzia habari an dua, hebu nifungue nimsikilize. Nikaifungua nikamsikiliza mpaka tamu ya mwisho, ndo akaisema hiyo dua. Dua yenyewe basita, na dua yenyewe nitakuelezeni madhumuni ya hii dua. Mimi nilikuwa naitamka fi Ramadhan. Subhanallah, huyu kijana ilimfika kama ilivyomfika mie, na hii mambo yamfika kila mtu, inno kila anachokifanya hakiendelei na kila anachotaka kufanya kuna kitu cha mzuia nafsi yake, wa hakadha. Asema mpaka siku hiyo, asema nikakumbuka yeye huyu kijana, asema nikakumbuka hii dua, asema nikaisema kwa muda siku mbili tu, Mwenyezi Mungu akanijalia mambo yangu akaenda sawa. Dua yenyewe asema ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith aslih li sha'ni kullah wala takilni ila nafsi tarfata ain. Subhanallah akhawati, wallahi kama nakudanganyini, namsikia yule kijana aisema hii dua na mimi nasema ya Allah, hii dua naijua, na Ramadhani nzima nilikuwa nikaisema, na biamana Ramadhani nilikuwa nina mambo katika dua nimesema Mwenyezi Mungu kanifariji mambo yangu yote, kun fayakun. Sasa sijajua kuna kitu gani, kumbe hii dua ni kitu kikubwa jiddan jiddan. Alivyosema nikakumbuka ina dua mimi nilikuwa nikaisema Ramadhani, mambo mengi yamenifariji, kad yakun sababu hii dua, Allahu a'lam. Faalivyoisema ile dua akhawati, subhanallah, nikahisi ya Allah, hii neema Mwenyezi Mungu kanjalia, yani na risala inda Allah subhanahu wa ta'ala. Akhawati, nikauka hii dua na mpaka dakika hii sijaiacha kwenye mdomo wangu. Yani nikenda nikakumbuka naisoma, nikakaa kwenye sala wangu baada sala na nini naisema wahakadha. Sasa nakumalizia ni history iliyotokea baada nilivyoshamaliza kumsikiliza huyu kijana anaitwa Hassan. Time hiyo hiyo, nisikilizeni uzuri kisa yangu. Time hiyo hiyo nimemaliza risala min inda Allah subhanahu wa ta'ala juu ya hii dua, nishamaliza kumsikiliza huyo Hassan nzen, nikachukua Qur'ani yangu nikasoma nikamaliza siku hiyo hiyo na time hizo hizo. Nilivyomaliza ikapita takriban muda saa unusu, saa unusu kabla sijakwenda kupumzika, nikafungua Instagram. Kufungua Instagram nikamwona Sheikh, subhanallah, ikanitokea audio ya Sheikh Mshari al-Kharraz. Mshari al-Kharraz huyu kijana mdogo alikuwa azungumzia mawadhi anil khushu' an kadha katika Ramadhan, halafu na mawadhi zake nzuri sana. Subhanallah akhawati, wallahi nakuelezeni mimi hii kisa iliyonitokea na hii kwa ajili ya dua, wallahi malaika nisimama wa biamana yani. Ile baada ya saa unusu kumsikiliza yule kijana akazungumzia ile habari ya dua na akakwambia ni kama risala inda Allah subhanahu wa ta'ala. Baada saa unusu namsikiliza Sheikh اللي huwa nani, Mshari al-Kharraz azungumzia an nafsi yake, asema ya akhawati, nilikuwa na amr kubwa kubwa sana sana, sijui ni njia gani ino nipate hululi ya ile njia, lakini asema nilikuwa sina njia illa baada dhalik nkaltiji, asema nikaelekea kwa Mwenyezi Mungu, nikamwomba Mwenyezi Mungu, nikasema ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghith aslih sha'ni kullahu wala takilni ila nafsi tarfata ain. Wallahi akhawati, machozi alinitoka nikalia, nikasema ya Rabbi, risala ya pili kwa Sheikh Mshari al-Kharraz ni yule Hassan alizungumzia maudhui yake iliyomtokea katika dua hii alipoisema, Mwenyezi Mungu akamjalia mambo yake akaendelea uzuri. Na huyu Sheikh huwa nani, Mshari al-Kharraz, alikuwa katokezewa na amri, alikuwa asema ilikuwa sina hulul, asema nilivyoisoma ile dua kwa moyo wangu wa yaqin, asema mushkila nilokuwa nao ulihilika kwa sekunde, wala haijachukua time. Pale pale namaliza dua, asema napata simu kwa maudhui nilikuwa naitaka imehilika. Subhanallah akhawati, nikaweka mimi hii kisa yangu kwa hizi dua, hii dua nikasema ninapokuja kutoa darsi ya tafsir fa idhan biidhnillahi taala nitakwambieni, na imekuja time kama ninavyokuambieni daiman inno hata darsi ya tafsir ninapoitoa illa Allah subhanahu wa ta'ala kaniwafiq, ndio napata tawfiq nikatoa dars, na natoa kwa tami yake. Alla alyawm yawm at-tarwiya, kesho yawm Arafa, fatamassaku, alikuwa ana haja yake amwombe Allah subhanahu wa ta'ala, ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith aslih li sha'ni kullah wala takilni nafsa tarfata ain. Thumma akhawati, nakupeni hizi dhikr tatu na nitakuelezeni kisa ya dhikr tatu audio inayokuja biidhnillahi taala, walakin nakupeni hizi dhikr tatu msiziache kwenye mdomo wenu. Rabbi ighfir li wa tub alayya innaka anta at-tawwabur rahim, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Na dhikri ya tatu as-salatu al-ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Insha Allah biidhnillahi taala nitakuelezeni audio inayokuja biidhnillah ya tafsiri, nitakwambieni madhumuni ya hizi dua Kwa Sheikh gani, na mashallah alayh pia insan mashallah. Fa idhan akhawati, nachokipata faida na kwambieni na nyie, asal Allah igaukeni sadaqa jaria yangu, wa asal Allah an yantafau biha al-umma, wa jazakum Allah kulli khair wa barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.